Tumsikilize referee.
Pambano la raundi tatu. Tunataka ngumi kali, tunataka waone mchezo mzuri. Bila foul wala nini, ngumi kali. Tamaa pigani kweli kweli. Sawa sawa. Haya, nawatakia ushindi kwa yoyote.
Haya, nawatakia ushindi kwa yoyote, na hayo ni maneno ya Jaji Anton Ruta. Gerald ni kutoka Black Panther, yeye anakutana na Nathan Moses Shaolin.
Naam. Nathan Moses. Naam.
Kwa maumbo wametofautiana, lakini unaweza ukaona determination ambayo iko katika sura ya Gerald, na unaweza ukaona pia alichoingia nacho Moses. Haya, leo hatujaona mambo ya mapema, lakini hapa ndo mambo ya mapema leo yapo sasa.
Pambano linaanza. Nikiangalia hapa kidogo naona unaona.
Hey, shughuli imeanza. Teke, piga tena hapo, changanya. Leo hapa mamasta wawili wamekutana, shughuli kweli kweli. Kasi hii ilivyoanza ni ngumi, teke na ngumi, na Gerald Moses anatumia teke msukumo vizuri na anatumia urefu wake vizuri.
Kama unavyoona Gerald anatumia urefu wake vizuri kabisa.
Gerald naye nimeona amegundua kwamba huyu ni mrefu, kwa nini nimuingie tu ndani.
Ndio hivyo ndivyo inavyotakiwa. Haina haja ya kumpa space. Unapokuwa unapiga na mtu mrefu unampa space, unakuwa unatengeneza mazingira ya kupata attack kutoka kwake.
Hii ngumi ya mafundi. Hii ni ngumi ya mafundi. Na Gerald amekuwa mjanja kwamba anajua kwamba Moses anajua kwamba Gerald atasukuma ngumi, atapiga mateke, kwa hiyo amekuwa mwepesi kuukimbiza mguu wake ili asipige mateke mengi upande huo.
Ndio. Naam, na ukipata damage ya low kick nyingi kidogo zinakupunguza speed na unaweza usirushe teke kabisa. Unaona? Kwa hiyo
Lakini mpaka unavyoangalia hapa ukizisikia zile punch umeona Gerald ana ngumi nzito.
Gerald ana punch nzito na hizo kiki zenyewe naziona kwa sababu nimemwona akifanya mazoezi na natumaini matokeo mazuri kutoka kwake. Kama sio raundi ya kwanza, raundi ya pili akiendelea na staili hiyo hiyo akapata low kick safi nzuri nyingi na akaweka gadi yake juu, kwa sababu kama akishusha gadi anakuwa anamruhusu mtu
Na nimeona ulizungumzia ile kickboxing ya Uholanzi, nimeiona anaitumia huyu Moses akisukuma teke anakuja anapiga na ngumi.
Naam. Ndio inavyotakiwa, unampiga mtu mixer kachumbari safi kabisa, inakuwa na madhara vizuri, na unavyoona kama Gerald anaposhusha gadi kidogo inakuwa ni sio nzuri kidogo.
Hawa japo sio wazoefu katika ulingo, lakini wanaonekana ni wazoefu, wametrain vizuri, na hata ukiangalia mapambano mengi yaliyopita unaweza ukaona kile low kick imekubali.
Low kick hizo zina nguvu, zinaonekana ni kali kabisa. Naona mguu alishaanza kurudisha, naona mguu ameurudisha kidogo, nadhani ameshapata maumivu na anamsukuma.
Na amekuwa mjanja tokea mwanzo akiunyanyua huu mguu baada ya kupigwa mateke mara mbili. Kwa hiyo impact nafikiri aliiona. Na kwa wale ambao mko nyumbani, Gerald
Unaona low kick hizo zinatua safi kabisa.
amekubali nyingine.
Anakubali, anakubali, anakubali. Gerald anabidi atulie, atulie, aendelee kushughulikia mguu ule ule.
Naam, Gerald inabidi aendelee kushukia mguu ule, na unaona ile teke ambayo Moses alikuwa anairusha kama imepungua nguvu, nadhani kutokana na maumivu ambayo yako tayari katika mguu.
Madhaifu alishayaona.
Gerald anaonekana amekiona.
Na anabadilisha stance tayari, kasha anarudi, unaona anarudisha mguu nyuma.
Sasa hivi Moses anashindwa azuie chini au azuie juu, lakini bado anasukuma, na ndio aliyoisahau, ilikuwa inambeba toka alivyoanza pambano hili.
Safi. Lakini push kick yake bado nzuri.
Lakini kama ataendelea kuweka mguu wake chini, basi madhara ni makubwa, kwa sababu Gerald ana nguvu na kila teke analolipiga kule low linaleta madhara.
Hapo Gerald anajisa, unaona?
Na vifuti juu.
Acha akimchanganyia kidogo anampa pumzi, unaona kitu makosa ni
Raundi ya kwanza imekwisha, pambano la kiufundi kabisa hili kwa siku ya leo, pambano ambalo linamkutanisha Nathan Moses dhidi ya Gerald.
Haya mambo sio mabaya.
Kwa kweli tumeona kitu na tumeona mambo. Tulichobakiza sasa hivi ni kusikiza makocha wanashauri nini kwa mabondia hawa ambao waliingia na kuonyesha mchezo wa kuvutia.
Haya
Lakini tumeiangalia raundi ya kwanza. Hebu tueleze kiufundi.
Kiufundi nikiangalia hii hapa round kidogo naweza nikampa Gerald. Lakini nitampa Gerald kwa sababu anaonesha, unajua kuna kitu kimoja inaitwa significant strike, yale mapigo mazito. Nikiangalia mapigo mengi ya Gerald yanakuwa ni mazito kidogo na yana faida. Ukiangalia mguu tayari ushapata damage kama unavyoona, hiyo ngumi imemfika vizuri. Inaonyesha jinsi gani kama akiendelea kutumia njia ile ile, kwa sababu nikimwangalia huyu mpinzani wa Gerald kidogo Moses anaonekana sio mzuri katika kupiga kiki.
Moses.
Kiki, hususan kiki low kick, tukiangalia low kick zake kidogo zinakuwa sio nzuri. Sasa sijajua labda atafanya mabadiliko katika raundi ya pili.
Haya, tuangalie mguu wa kushoto wa Nathan Moses utaendelea kukaa mbele au utarudi nyuma, na Gerald amekwisha kuona ni wapi kupeleka, lakini pia inabidi awe mwangalifu kwa sababu Nathan ana utulivu.
Asiingie mzima. Ana kweli kama unavyosema.
Inaonekana hata ukimpiga ngumi kwa nyingi kwa wakati mmoja bado utulivu anao.
Na ukiangalia kidogo mguu wake naona kidogo naivilia. Kuna karangi anarudisha ndani kidogo kwa sababu ushaumia na anakuwa mjanja.
Anarudisha ndani. Teke zuri, sikia impact yake, teke ni nzuri kweli kweli, lakini bado kosa analolifanya ni kumruhusu Nathan kuingia karibu yake. Kama ataendelea kupiga teke msukumo, basi hiyo mawashi ikikubali, shughuli inakuwa ni hivyo hivyo kwamba Gerald atakuwa mbali, lakini kama hatamzuia na Gerald naye kama ataweza kuona udhaifu katika mguu wa kushoto wa mpinzani wake.
Na madhaifu anakautumia vizuri. Unaona kama hapo unaona anachokifanya Nathan hapo kidogo ni kitu kizuri. Hataki kupata damage kubwa, anamweka nje Gerald kwa sababu ya urefu. Unaona Gerald anabidi atulie, atumie tekniki yake aloanza nayo ile ile. Huo mguu anabidi aulainishe vizuri, akiulainisha atapata ushindi mzuri.
Gerald anaonekana kupigana sasa bila mpangilio kwa hasira.
Na ni kitu kibaya.
Nathan ametulia. Nathan ametulia. Ameweza kushambulia, ameweza kuhesabu nyingi katika raundi hii.
Naam.
Gerald hajarudi kama alivyokuja raundi ya kwanza. Kilichokuwa kinampa ushindi raundi ile akipo.
Kidogo
Hiyo ndio ilikuwa inampa ushindi.
inampa ushindi mzuri. Anachobidi kufanya, unajua, ukishaona ni kama nilivyokuambia ndugu yangu Patrick, ukishaona madhaifu ya mwenzako yatumie. Usibadilishe sana tekniki, labda ongeza kitu kingine. Ongeza kitu kingine, lakini lengo libaki lile lile. Kwamba tekniki yangu kwa sababu nishaona udhaifu sehemu moja, unaona hapo anaruhusu kupumzika na ni kitu kibaya. Mtu unapomruhusu kupumzika kidogo anafikiria atafanya nini.
Kickboxing, AFK Kickboxing 2021 ni kati ya Gerald mwenye bukta ya blue dhidi ya Nathan mwenye bukta nyekundu.
Unaona?
Hili ni pambano ambalo raundi ya kwanza walionyesha ufundi mkubwa sana mabondia wote wawili, kila mmoja akitumia madhaifu ya mwenzake na uwezo wake binafsi.
Ufundi mzuri.
Jambo ambalo tulikuwa tunategemea tunaweza tukaona mtu akidondoka, lakini inaonekana mambo yamebadilika kidogo.
Ni tofauti kidogo. Mambo yamebadilika kidogo. Kadri muda unavyozidi kwenda, kitu ni kwamba wanazoeana. Unapomzoea mtu na huna staili nyingine mpya, inakuwa ni ngumu mtu kuanguka. Lakini Gerald nikiangalia, mapigo yake ni mazuri, lakini anachokosea anang'ang'ania kutumia nguvu katika kila pigo. Yani ni sawa unavyomwona Cobra anapokuwa anataka kudokoa kitu, akidokoa sana anachoka kwa sababu kila pigo lake anataka kutumia nguvu, unaona? Hilo ni kitu kibaya kwa Gerald. Kwa upande wa Gerald inaweza ikamkosti kwa sababu atachoka, na akichoka jamaa atatumia advantage ya uchovu wa Gerald kumwangusha.
Na unaweza ukaona tofauti kabisa katika raundi ya kwanza na hii ndio raundi iliyopita.
Unaona, hiyo ngumi ilipigwa kwa Nathan.
Nini ambacho kimebadilika kwa Nathan?
Kilichobadilika hapa nachokiona ni kwamba amegundua akimweka mbali Gerald anamfaidi. Kama unavyoona hizo 1-2, hiyo 1-2 ilikuwa ni safi. Gerald ni mgumu bana. Hiyo 1-2 ingempiga mtu wa kawaida angeweza kudondoka au akapata hata knockdown ambayo ingemuongeza point, lakini nilimwona Gerald akiyumba tu kidogo na akarecover vizuri.
Okay, Gerald kayumba kidogo na kufanya recovery, lakini pia kuna mambo nayaona kwa upande wa kocha wa Gerald na kwa upande wa kocha wa Nathan wamekuwa ni tofauti na makocha wengine ambao walitangulia kuingia hapa.
Naam.
Maelekezo yao yanaonekana kila bondia anapokuja kuna mabadiliko tunayaona. Raundi ya mwisho lala salama hiyo, ni Gerald au ni Moses?
Hii round ndo hii round hapa naona ndio itaamua mshindi nani. Kinachotakiwa ni utulivu. Gerald naona hajui kutumia vifuti, alafu Moses naona analandi vifuti vizuri. Na ngumi nazisikia.
Gerald anaonekana kupotea katika game yake
Anang'ang'ania kutumia nguvu nyingi na kadri anapotumia, unajua unatumia nguvu nyingi ni kama nasukuma ukuta. Unaona unafanya kazi lakini kitu hakitembei. Sasa anachokifanya Gerald ndio hicho hicho, anarusha ngumi nyingi kwa amefunguka na hazilande.
na amesahau kabisa kurusha mateke.
Hiyo low kick yake sio imepotea wapi? Hiyo low kick ilikuwa inamsaidia kuscore vizuri sana. Lakini naona sijui ameisahau, kaishusha chini na anashindwa kuwa na aggression aliyoiweka mara ya kwanza.
Unaona
Na nasikia sauti huko kocha inasema chini baba, chini baba. Kwa hiyo na uhakika anamwambia kwamba ni low hiyo.
Na ukiangalia mguu wa Moses ukiangalia tayari ushaiva. Ni swala la kulainisha tu mtu aanguke hapo chini. Unaona anaposhusha gadi.
Ameteleza.
Hiyo kateleza, hiyo just score knockdown. Gerald anachojisahau ni kwamba jamaa ngumi imekubali.
Ngumi imekubali. Ngumi imekubali.
Asijisahau akashusha sana gadi.
Lakini apeleke combination, anapeleka ngumi.
Low kick, anasahau kwamba amemuumiza mpinzani wake.
Peleka combination, anasahau, anapiga Gerald pale nyingine.
Anapiga safi. Gerald atulie, asishushe mikono, asishushe mikono.
Ngumi imekubali, anamchanganya tu. Anapiga pale Gerald anaweka kubali, anapiga Gerald kakubali kujikinga.
Gerald asijisahau, unajua unapokuwa
Gerald pumzi na yeye imekwisha.
pumzi imemwishia.
Pumzi imeisha kwa sababu tayari mpinzani wake alikuwa amelegea, unaweza kumuona amelegea.
Amelegea kabisa. Lakini
Hata teke lake sio lile alikuwa akilirusha, lakini na yeye kapiga nyingi kachoka.
Teke kama hizo safi. Ana score hapo vizuri, ana score. Arudie pale pale chini, anasahau kama low kick ile inafanya kazi vizuri.
Piga ngumi nzuri.
Safi.
Kuna ngumi imeingia vizuri kabisa, lakini na yeye kachoka.
Gerald kachoka. Kachoka tayari.
Gerald kachoka, lakini vile vile Nathan amechoka.
Anachobidi Nathan Moses naona naye amechoka. Lakini ambacho anafaa kukifanya Gerald kwa sasa hivi naona ana score vizuri. Anabidi atulie, asijisahau akashusha gadi kwa sababu namuona Moses ana vifuti vizuri na ni mrefu, kwa hiyo anaweza akashusha gadi kifuti kikapanda hadi kwenye kidevu, na kikipanda mambo yanabadilika yani.
Yeah. Na inabidi awe makini kama angeweza kutumia advantage alionayo, kwa sababu mwenzake alipiga vifuti muda mrefu, alikuwa na uwezo wa kuimaliza na kumdondosha hapa.
Unaona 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 gadi. Gadi aje unaona safi.
Unaweza ukakutana na matokeo yakakushangaza.
Safi, ana score.
Piga ngumi.
Ana score Gerald. Gerald ana score vizuri.
Piga ngumi nyingine. Tol Mvinje shughuli amekuwa na stamina sana.
Shughuli ni pevu.
Ngumi nzuri sana.
Shughuli ilikuwa ni pevu, nimekubali.
Ngumi nzuri sana Nathan dhidi ya Gerald, ngumi nzuri sana.
Ngumi zilikuwa ngumi. Mambo sio mabaya. Naona leo tutalazwa bure bana, tupati KO bana.
Yani hapana, hatuondoki hivi hivi.
Haya. Hatuwezi kuondoka hivi hivi bana.
Hapa hatuwezi kuondoka bila KO.
Ikibidi tutapanda mimi na wewe.
Hii ndio tulichokwenda kiona hapa mwishoni. Nani amescore zaidi hapa ukiangalia?
Nikiangalia hapa raundi hii hapa Gerald amescore vizuri kwa sababu ngumi Nathan kama Nathan sijaona ngumi nzuri alompiga Gerald, lakini mashambulizi mazuri Gerald kaweza kuyafikisha mahali panapohusika.
Nathan
Unaona kama hivyo ngumi hizo za kichwa. Lakini kitu kingine ambacho namshauri kakiendelea Gerald, kama akiweza kufaulu hapa, asipende kushusha gadi kama anavyoshusha. Unaona goti linavyonyanyuka hapo, goti kama unavyoona linanyuka ni hatari sana.
angeweza kupiga kifuti kizuri sana.
Unaona gari hivyo chini, anaweza kanyanyua mguu hivyo, unaona unanyanyua mguu ukagusa kwenye kidevu, kidevu kiguswa na mguu bana ni kidogo, ni nguvu kidogo inayohitajika kumdondosha mtu. Unaona? Unaona kama hapo
Na nimeona ngumi ambazo nilikuwa naona kwamba ana nguvu katika mikono yake, lakini alivyorusha sijaona zile ngumi impact yake iko vipi, kwa sababu kama ingekuwa ni ngumi kama vile mwili wake ulivyo,
Yani unaona kama hapo unaona Gerald, unaona kosa analofanya Gerald, anashusha gadi, anarusha ngumi kama anaogelea au anamwaga maji mwilini.
anaenda mzima mzima. Mikotakota hiyo anaitaga Nasib Ramadhani.
Yani ni somba ni kusombe, tunakopa kwa Khadija Kopa.
Haya ni AFK Kickboxing League 2021. Kama unakumbuka huu ni mzunguko. Mwezi wa 6 tutaenda katika hatua ya makundi, ambapo wale mafundi walioweza kuvuka raundi hizi wataendelea kuonyeshana kazi. Hapa ukipigwa bye bye, ukishinda unasonga raundi inayofuata. Majaji wakiwa wanakamilisha hesabu ya nani amefanya nini, nani amehesabu nini katika raundi hii. Lakini nimeweza kuangalia pambano hili kwa umakini mkubwa na kusema kweli kuna ufundi ambao nimeweza kuona na umakini ambao umeonyeshwa kwa mabadiliko kwa wachezaji wakienda kwa makocha. Wasiwasi Mabulambo amepanda ulingoni, tusikie matokeo kutoka kwa majaji.
Yes, AFK Kickboxing League 2021, matokeo ya bout ya nne tayari tunayo. Majaji wametoa matokeo kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Zamel Mpendu, yeye amescore red corner 27, blue corner 30. Judge namba 2, Judge Hafedh Kambangwa, yeye amescore 28 kwa 29. Judge namba 3, Judge Dan, yeye amescore 28 red corner, 29 blue corner. Na kwa matokeo hayo, mshindi wetu ni kutokea blue corner, Gerald Mrisho.
Naam.
Naam, Gerald Mrisho akibebwa zaidi
Mara baada ya mabondia kuweza kushiriki, kila mmoja atapewa
na raundi ya mwisho.
Raundi ya mwisho amembeba
zawadi
Unaweza ukasema kwamba raundi ya
sana.
ili aweze kuendelea
kwanza ilikuwa nzuri kwake, raundi ya pili wamegawana,
Wamegawana raundi ya pili.
kupambana huko mbele.
lakini raundi ya tatu.
Aliyeshinda anasonga mbele, aliyebondwa bye bye.
Lakini mimi ningekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaandaa hapa, ningempa nafasi pia Nathan ya kwenda pia katika raundi nyingine.
Naam. Nathan, naam.
Nimemwona ni kwamba ni mtu ambaye anaweza akabadilika na anaweza akafundishika na kucheza vizuri.
Sawa sawa, ni kweli. Ni kweli. Na ukiangalia vizuri Gerald kascore vizuri sawa, lakini ukiangalia kidogo.